Bana, by the way, is a beautiful day, beautiful time once again. Ladies and gentlemen, tunakutana tena on air kutokea Pabongo Media 1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ, na moja story kubwa ambayo mimi binafsi na kusogeza wena kutokea Pabongo Media 1 is all about vita iliyopo pale kwenye trending tabu ya nchini Tanzania, na hapa nazungumzia wasanii wawili tu. I speak about mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla, lakini pia nazungumzia mtu mzima Harmonize aka Konde Boy kutokea pale Konde Music Worldwide. Tukianza na mtu mzima Alikiba, bana, kwa wale mafansi wote wa msanii Alikiba all the way kutokea nchini Tanzania, East Africa na barani Afrika na hata duniani kote, utakumbuka tu mnamo Desemba 28, 2020, by the way, video ya ngoma ya Nakupenda ya mtu mzima DJ Sbu Live alomshirikisha msanii Alikiba ilipanda kwenye YouTube channel ya Kings Music Records yenye subscribers zaidi ya 400,000 katika mtandao wa YouTube, na kipindi ambapo ngoma hiyo ilipandishwa official pale kwenye YouTube channel ya Kings Music Records, bana, kitu cha kwanza imefanikiwa kuandika rekodi ya kufikisha watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 24. So ni rekodi ambayo by the way msanii Alikiba ameiweka ndani ya mwaka huu wa 2020. By the way ni kitu kikubwa kwake, lakini pia mtu mzima DJ Sbu Live by the way amewashukuru mashabiki wote ambao walifanikisha mchongo huu kuweza kufanikiwa kwa 100%, lakini pia kuifanya ngoma yake ya Nakupenda kufikisha watazamaji 1 million katika mtandao wa YouTube. Na hapa naona nguvu ya msanii Alikiba ni kubwa by the way, lakini pia naona nguvu ya kufanya collaboration kwa sababu ngoma hii ni collab kati ya Alikiba na DJ Sbu Live, imepelekea mafansi wengi kutokea kule nchini South Africa na nchi zingine ambazo wanamfahamu mtu mzima DJ Sbu Live kuweza kuishambulia video ngoma hii ya Nakupenda ya mtu mzima DJ Sbu Live featuring Alikiba na kuifanikisha kuweza kufikisha watazamaji 1 million ndani ya masaa 24. Hichi ndio kitu kikubwa ambacho mashabiki wengi wa msanii Alikiba walikuwa kikipigania by the way kumtaka Alikiba afanye international collaboration, na hapa naona Alikiba by the way huenda 2021 ukawa ni mwaka mzuri kwake na akafanya makubwa ndani aliyoyafanya ndani ya mwaka huu wa 2020. Lakini pia tukienda kwa mtu mzima Harmonize, by the way, Harmonize siku ya jana by the way alirelease ngoma yake mpya inayofahamika kama Wapo, moja ya chupa ambalo mpaka this time ninavyokusanua linafanya poa sana kwenye zile digital platform mbalimbali za kuuzia muziki duniani. Nazungumzia kule Boomplay, Audiomack, ngoma hii mpaka this time ina trend, lakini pia tunazungumzia kule Apple Music, iTunes, Spotify, Deezer, Tidal na mitandao mingineyo. Lakini pia kule YouTube bana, chupa hili linafanya poa kabisa kwa sababu before masaa 24 tayari imeshafikisha viewers zaidi ya 400,000 katika mtandao wa YouTube, na hii ni audio tu, it's not a video, ni audio, ni ngoma ambayo ni audio na tayari ishafikisha watazamaji zaidi ya 400,000 katika mtandao wa YouTube. Sasa unaweza ukaona sasa ambavyo watu ngoma hii wameipokea kwa mikono miwili, lakini pia wameikubali. Na nimejaribu kupitia baadhi ya comment kwa mashabiki wale ambao tayari wameshaitazama au kuisikiliza not video, kuisikiliza audio ngoma hii ya Wapo ya mtu mzima Harmonize. Bana, wengi wao wametokea kuikubali ngoma hii kwa mikono miwili, lakini pia wengi wamempongeza Harmonize kwa mashairi makali ambayo ameandika humu ndani ya chupa hii, lakini pia unyama ambao ameufanya humu ndani, lakini pia message inayopatikana kwenye ngoma hii ya Wapo ya mtu mzima Harmonize. Na mpaka this time ninavyokusanua, chupa hili la Wapo la mtu mzima Harmonize linasimama nafasi ya pili kwenye trending tab ya nchini Tanzania, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na mtu mzima Alikiba na ngoma lao linafahamika kama Nakupenda featuring DJ Sbu Live all the way kutokea huko nchini South Africa.
Na ninakwambia kwamba ni mchuano mzito kweli kweli, kwa sababu watu wamekuwa na maneno sana kwamba kati ya Harmonize na mtu mzima Alikiba, Harmonize right now ni msanii mwenye nguvu, na wengine wakiamini ya kwamba Alikiba na nguvu kuliko hata Harmonize. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba Harmonize anaweza akaenda kumtoa msanii Alikiba namba 1 pale juu ndani ya masaa 24 ama vipi? Lakini mpaka this time ninavyokusanua bado ngoma ya Alikiba inasimama namba 1 pale kwenye trending tab ndani ya siku mbili, na ikiwa inakaribia kufikisha watazamaji milioni 2 katika mtandao wa YouTube by the way, kwa sababu tayari na watazamaji zaidi ya milioni 1.9 katika mtandao wa YouTube ndani ya siku mbili. Lakini pia chupa hili la Harmonize nalo pia linafanya poa kweli kweli, kwa sababu watu wanaisikiliza ngoma hii kwa kasi kweli kweli katika mtandao wa YouTube. Lakini pia ukienda kwenye mashairi ambayo yanapatikana kwenye chupa hili la mtu mzima Harmonize, by the way, utagundua kwamba humo ndani Harmonize ameimba meseji kubwa kama nilivyokuambia before, kwenda kwa mashabiki, lakini pia kwa watu wote ambao everyday wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba wanapata chochote katika maisha yao. Lakini pia ni vijembe ambavyo amevirusha kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz all the way kutokea pale katika record label ya WCB Wasafi by the way, kwa sababu kuna sehemu ambapo Harmonize ye binafsi anatuambia kwamba ukijituma na kupambana watu wao wanahisi ya kwamba unapambana nao, au sio? Lakini pia kuna sehemu ambapo Harmonize amempiga dongo Diamond Platnumz direct akisema kwamba unapoamua kuwapenda wazazi wako wapende wote, kwa sababu wote ni wazazi wako, lakini sio mmoja anacheka lakini mwingine analialia, akimaanisha kwamba Diamond Platnumz this time yuko busy sana na mama yake mzazi Bi Sandra, na amekuwa akiishi naye akimsupport, akimpa kile ambacho kinawezekana kwa ajili ya mama. Lakini kuhusu baba yake by the way ni mchongo ambao kidogo umekuwa ni mgumu sana, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye mara kadhaa amekuwa akikiria kwamba anamsaidia baba yake, lakini baba yake anapokuwa akifanyiwa interview amekuwa akiweka wazi kwamba hakuna msaada wowote ambao anaupata kutoka kwa mwanaye mtu mzima Diamond Platnumz. Basi wewe turudi kwenye hizi ngoma mbili, kati ya Wapo na ngoma ya Nakupenda mtu mzima DJ Spulife featuring Alikiba. We binafsi kwanza unahisi ni ngoma ipi ni kali kwako? Lakini pia je, Harmonize ataweza kumdondosha msanii Alikiba pale nafasi ya kwanza na akaenda kakaa mwenyewe? I don't know. Dondosha maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Ebana, bye bye, see you next time.